Bwana so kinyonge, hii movie inaanza na kumuonyesha mshikaji analeta delivery ya picha hapa. Kutupa macho pembeni hivi akaona picha ya demu wake. Ah, huyu si demu wangu huyu. Mshikaji akamwambia, "We, hebu acha masiala. Huyu demu wako, we hebu acha masiala yako bwana. Huyu ni demu wangu." Ah, huyu ni demu wangu bwana. Mwamba kaifuata paka ile picha. Huyu demu wangu anaitwa Ami. Mshikaji akamwambia, "We, acha masiala, unamjua paka jina demu wangu? Eh, wewe hebu acha masiala, huyu ni demu wangu. Hebu ondoka ukache, endelea na biashara zako. Ushaniletea picha yangu, ondoka. Huyu hapa kweli nikuonyeshe kwenye picha. Huyu ni demu wangu. Hem, ngoja kwanza nimpigie alafu utaona. Ah, huyu demu wangu bwana, mbona wewe unanisumbua? Ngoja ngoja, ngoja mimi nampigia. Wewe usiwaze wala nini, mimi nampigia. Huyu hapa umeona nimemsave love of my life. Umeona eh? Sawa, ngoja nimpigie hapa sasa hivi video call afu utaamini mwenyewe. Mwamba akavuta simu akampigia demu wake. Hi baby, hi. Hivi baby, leo hivi hauwezi ukaja leo kwangu? Bidada akamwambia, siwezi kuja bwana leo, kuna kazi kidogo nazimalizia, labda kesho nitaweza nikaja. Sawa baby, I love you. Nakupenda pia. Poa. Asimuona sasa nimekuonyesha huyu demu wangu. Ah, sawa nimegundua hawezi kuja kwa sababu leo hii hapa anakuja nyumbani kwangu. Sasa ngoja, huyu demu anataka tuchezee si akili. Hebu ngoja nimuonyeshe adabu. Mwambia ah, hapana, usifanye hivyo. Ngoja tu, huyu tuna plani tu nzuri tu tumtengenezee. Wewe kama una plani yoyote ya kufanya tufanye ili tumuite kwa pamoja afu tumfanyie hizi hapa hapa. Kwa hiyo Mwamba akamuelekeza kwamba Mwamba ana plani moja ambayo ya kufanya. Akasema kwamba tunamuita mpaka hapa, afike hapa, alafu mimi nitabaki ndani. Yes, atakuja leo hii, anakuja nyumbani kwangu, atanikuta na demu mwingine. Alafu atizeni wewe utakuwa nje ya nyumba yangu, una demu yule yule atakayokuwa ndani. Atapokuwa anaongea na wewe na yule yule demu aliyomkuta ndani huko akiwa na mimi, anatakiwa amkute tena na wewe. Kwa hiyo atajishangaa kwamba huyu demu si nimemkuta huku ndani. Afu wewe pale pale ndo tunamalizana naye na mimi nitatokea pale pale tunamchana. Kwa hiyo washikaji wote wawili, mwenye demu mmoja, demu ambaye anawachanganya washikaji wote wawili, anatengenezewa plan. Basi ikaanza namna hii hapa. Demu sasa leo hii hapa ndo naenda. Mwamba akamkuta, "We vipi? Umekuja?" Nimefika hapa, nimemkuta una kimada wako. Huyu ni nani? Mwamba akapita moja kwa moja paka kwa yule demu wake mwingine. Demu akamwambia, "We vipi? Mimi sikujui. We nani kwanza? Mbona unakuja kwenye nyumba yangu bila taarifa? Jamani Meko. Wewe si umeniita leo, mimi si mpenzi wako au?" Demu akamwangalia, "Mimi sina mpenzi kama wewe bwana. Hebu toka katika nyumba yangu. Naomba uondoke. Wewe una mpenzi wako, mimi huyu ni mpenzi wangu. Mimi wewe sikufahamu wala nini. Kwa hiyo sitaki disturbance. Nimepata mapenzi yangu hayo hapa." Demu yuko nyuma analinga mwenyewe akamwambia, "Ah, sawa kama ndo hivyo, mimi naomba niondoke. Basi tusifahamiane wala tusijuane. Kwa hiyo mimi naomba niondoke tu. Wewe si ndo unajifanya unanilingia leo umeamua kunichiti. Basi fine, mimi leo naondoka na huyo malaya wako." Basi bidada akaamua kutoka zake nje. Huyo anaondoka. Mwamba sasa akavuta simu akampigia mchizi yule. Akamwambia mimi nishamaliza huko ndani. Kwa hiyo imebakia wewe tu huko nje. Maliza kila kitu leo tumkamate. Basi mshikaji nje sasa akawa anaingiza ingiza vitu vyake katika gari yake. Bidada huyo hapo akafika akamuita, "Baby, ah, so nimeumia sana leo." Ambia wewe vipi? Eh? Wewe si uliniambia leo huwezi kukutana na mimi wewe. Huku umefikuja wapi? Umekuja. Chana mimi amna jamani baby. Kama kwani ni vibaya mimi na wewe kukutana bila taarifa. Ambia hapana, sio kwa hivyo. Lakini tushaongea kwenye simu kaniambia mimi na mpenzi wangu, lakini mwingine huyo hapo. Kabusiana pale mshikaji, demu akabaki kushangaa. We, huyu wewe si nimekukuta wewe si mpenzi wa Doni wewe. Wewe mimi sifahamiana na wewe, huyu mpenzi wangu wewe umetokea wapi? Mshikaji sasa akabaki kumwangalia, we mpenzi wa Dani, kwa hiyo umetoka ndani kwa Dani sasa hivi. Dani mwenyewe akatokea nje huko akamwambia, vipi? Kuna kitu gani hapo kinaendelea? Mshikaji, amna, kwani sawa mama, usijibabaishe. Wewe sema tu ulikuwa unatuchanganya wote wanaume wote kwa pamoja. Huyu unamwambia mimi leo hii hapa na kazi, kumbe unaenda kwa Dani, na leo hii hapa mimi unaniambia kwamba hauna kazi unaenda kwa unakuja kwangu eh? Hebu tuambie ulikuwa na mjadala gani? Anasema huyo na mimi nani mpenzi wako? Of course kwamba mimi kwa sasa hivi sikuhitaji, labda uliongea na huyo mshikaji kama atakuhitaji. Bidada akamwambia basi hana cha kufanya, maana akawagongesha wanaume wawili kwa mara moja. Hii ni moja kati ya story ambayo naufundisha sana kwa wadada, maana wadada wengi sana wanapenda kuwa na wanaume wawili bila kujijua wenyewe.